Akizungumza na wajumbe hao katika ukumbi wa Idara ya Kilimo Weni Wete Pemba, ikiwa ni katika maandalizi ya mafunzo ya utekelezaji wa mradi hiyo katika shehia zao, amesema serikali inaendelea kuboresha huduma mbalimbali kwa wananchi wake ili waweze kunufaika na uongozi uliopo madarakani.
Msije mkajiuliza sasa serikali si haijatufanyia chochote, kumbe mnajisahau baada ya kuwamilikisha kwamba mradi huu umetoka kwa fulani. Kama serikali isingetaka ungekuja. Kwa hiyo hao wanasaidia nguvu zile za serikali pale ilipoachia. Mambo yote haya ni chini ya serikali yenu inayoongoza ya awamu ya 8. Kuridhia kwake Mheshimiwa Rais kuyafanya haya ndio nyinyi mnafaidika. Kwa hiyo msimkasema sisi hapa hatuja kufanywa lolote, si kweli. Kila shehia Mheshimiwa kaigusa.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi Samuel Andon Pemba, ndugu Suleiman Atiki Suleimani, ameeleza lengo la matayarisho hayo ya mafunzo kuziunganisha kamati ambazo zinatekeleza shughuli za mradi katika shehia zao.
Na leo tupo katika matayarisho ya mafunzo ya kuwajengea uwezo wanajamii. Na kuelekea kwenye mafunzo haya tuna mambo machache tu ya kuwaambia wale ambao wamepata bahati ya kuitwa katika mafunzo haya. Kwanza, mafunzo yatakapoanza basi wahakikishe wanasikiliza kwa makini, na pale ambapo wanahitaji kuelewa zaidi basi waulize na waweze kupata kitu cha kwenda kutekeleza katika jamii yao. Lakini pia lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo ili waweze kuenda kuungana na kamati ambazo zipo katika shehia ambazo zinatekeleza mradi wa Samuel Andon.
Naye mkurugenzi wa mradi Samuel Andon kutoka Korea, Ann Sings Oil Il, amesema mashirikiano ni jambo la muhimu katika utendaji ili kuweza kupata mafanikio.
협동 정신입니다. 협동하는 거는 한 사람이 일하는 것보다 두 사람이 같이 일하면은 그만큼 더 효과가 크다는 얘기예요.
Mafunzo hayo yanayotegemewa kutolewa kwa ajili ya uendeshaji wa mradi inayotekelezwa mkoa wa Kaskazini Pemba, ikiwemo mradi wa ujenzi wa vyoo vya jamii katika shehia ya Mjini Wingwi, mradi wa mtambo wa barafu shehia ya Majenzi wilaya ya Micheweni, usambazaji wa maji safi na salama shehia ya Gando, usambazaji wa umeme mashambani pamoja na uvunaji wa maji kwa shehia ya Kangagani. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.